Karibu mtazamaji, ikiwa sasa ni saa 5 na dakika 36 saa za Afrika ya Mashariki, tunaingia sasa moja kwa moja kwenye mjadala wetu hii leo, ambapo mjadala ni kuhusiana na maswala ya magonjwa yasiyoambukiza yakihusishwa sana na mtindo wa lishe bora. Sijui kama ni lishe bora ama ni lishe ambayo kuna mambo ambayo hatufuati, tuna utundu wa aina fulani. Na hapa kwenye studio mtazamaji, kwa sababu tunahitaji wataalam ili kutueleza hali halisi jinsi ilivyo, taswira kamili ilivyo humu nchini, ikizingatiwa kwamba idadi ya magonjwa yasiyoambukiza yanaendelea kuongezeka, sio tu kwa watoto, sio kwa vijana, pia kwa watu wazima na watu walio na umri wa uzeeni. Tatizo haswa liko wapi? Kwa sababu kadri muda unavyoendelea kusonga, mambo yanaendelea kubadilika. Watu wamekuwa wataalam kivyao, lakini huenda katika utaalam wa kwako, jinsi unavyoendeleza mambo, unafanya mambo visivyo, mambo unayafanya mrama, hali ambayo inatishia maisha yako, afya yako, afya ya familia yako na afya ya jamii kwa jumla. Mtazamaji, mimi bado ni Agnes Gakunga na hapa kwenye studio ninaye Daktari Frederick Kotieno ambaye ni mhamasishaji kuhusiana na masuala ya afya ya umma. Karibu sana daktari.
Shukran sana Agnes.
Leo haujatoka night shift?
Leo sijatoka night shift, nilikuwa nimejipanga na niko kadi.
Ukitoka hapa unaelekea kule Kenyatta kuwahudumia wagonjwa.
Sasa nitaenda kule shuleni. Naam.
Karibu sana daktari. Na pia tunaye Paul Okoth ambaye ni mhamasishaji kuhusiana na masuala ya lishe bora na anajihusisha sana haswa katika maeneo ya dini. Utakuwa unatueleza mbona ni kule, sio mitaani, ama bado sokoni unaingia. Utakuwa unatueleza.
Shukrani, ndio.
Karibu sana Paul ambaye pia ni mhubiri.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Na pia tunaye Amos Kamau ambaye ni mtetezi wa masuala ya afya na lishe, atakuwa anajiunga nasi baada ya muda usiokuwa mrefu, na muona anaandaliwa kujiunga nasi. Karibuni sana. Masuala hapa ni mengi, nilisema mimi pamoja na mtazamaji sisi ni wanafunzi, kwa hivyo nyinyi ndio mlio na maarifa, walimu wetu wa hii leo. Karibuni sana. Tunapozungumza kuhusiana na magonjwa yasiyoambukiza, daktari, tutaanza na wewe, utupatie msingi ambao utatuelimisha na tutapata ufahamu ambao unastahili. Ni magonjwa ya aina gani?
Shukran sana kwa Agnes kwa nafasi hii. Kwanza hujambo watazamaji, na leo tunaomba tutembee pamoja ili tuweze kupata mafunzo au kufundishana kuhusu magonjwa ambayo hayaambukizwi. Inamaanisha kwamba ugonjwa ambao mtu atakuwa nayo ni ile ambayo huwezi kumpa mwingine kwa sababu ya kukua karibu na yeye ama kumhudumia
Mkitagusana.
kabisa. Kwa hivyo naweza kupatia example au naweza kupa mifano ugonjwa kama pressure ambayo iko juu ambayo tunaita kwa lugha ya kimombo ni hypertension. Kuna zile ugonjwa ambao zina adhiri au zinaleta shida katika mpigo wa moyo wako ambao tunaita heart diseases au tunaweza sema pia cardiovascular diseases ambayo ni ugonjwa wa mishipa na pia inashika moyo. Na pia kuna yale magonjwa ambayo ni kama ya ugonjwa wa kisukari au sukari iko juu kushinda ile kiwango ambayo inahitajika, hiyo tunaita diabetes, kisukari.
Kisukari,
Na pia kuna mengine kama ya ambayo tunaita cancers, hiyo pia si ile au tunaita pia saratani.
saratani,
Na pia kuna magonjwa ambayo sasa yanakuja sasa yanaongezeka saa hizi ambayo pia huwezi pea mtu, nayo ni zile shida ambayo tunasema ni mental illness. Mental illness, matatizo afya ya kiakili.
matatizo ya afya ya akili.
So haya yote na nikupatia picha kubwa kutoka kwa zile statistics au data, tunasema kuwa namba hazidanganyi, takwimu hazidanganyi.
Takwimu hazidanganyi.
Kwa hivyo ukiangalia katika ile mpango wa the Kenya National Strategy for Non-Communicable Diseases, yani ile mpangilio ambao serikali ambayo iko nayo, na pia kuangalia zile takwimu ambazo zimefanywa na zile organization kama WHO, shirika la afya la dunia nzima na mengineyo, unapata kuwa tukiangalia zile takwimu kutoka 2021 2022 hadi 2024 2025, ukiangalia zile takwimu zinasema kuwa asilimia ya vifo ambazo zinatokana na non-communicable diseases, vifo ambazo zinatokana na magonjwa haya ambayo si ya kuambukiza, ni kama 39 Zimefika 39% kwa wakati huo, hatujaingia bado 2025 2026 kwa wakati huo, na hii imepanda kutoka mwaka wa 2014, mwaka 2014, wakati zilikuwa hapo 27.
39%.
Kwa hivyo tumetoka kwa 27 asilimia hadi sasa tuko 39.
Na 9.
Alafu tukiangalia kile ambacho tunaita the burden of disease, ile mzigo ambao unaleta katika afya, tunaangalia tunapata kuwa kwa wale watu ambao tunawapata hospitalini ambao wanapewa admission au wanalazwa, mtu ambaye analazwa ni amezidiwa, unapata kuwa asilimia 50, 50%, zaidi ya 50%, zaidi ya nusu ya wagonjwa.
Zaidi ya wagonjwa waliolazwa hospitalini.
Hii inamaanisha nini? Kuwa kati ya watu wawili mmoja wao ambaye amelazwa ni shida ya ugonjwa ambayo haiambukizwi.
Magonjwa yasiyoambukiza.
Unashika sasa. Sasa hii ndio uzito au shida au mzigo ambayo tuko nayo. Na tunaweza endelea kusonga mbele, nikwambia takwimu zingine ziko zaidi kuwa inasemekana kuwa asilimia 94 ya wananchi wa Kenya, 94 hawapati lishe bora kulingana na jinsi tunavyotaka walishe, na yu mtaalamu atatuambia mambo ya lishe zaidi. Unapata kuwa 94% hawapati lishe bora ile ambayo tunataka at least 5 servings ya vegetables and fruits. Tunataka matunda na mamboga, hawapati. Nikiangalia zaidi kwa zile special groups, zile special population, magonjwa kama hypertension in pregnancy ama preeclampsia, tukisema imefika kwa ile level ambayo tunaita preeclampsia, ile ugonjwa wa pressure inakuwa juu na mama ni mjamzito, shinikizo la damu, na amefikisha wiki 20 kuendelea akiwa na ujauzito, inaleta preeclampsia.
Shinikizo la damu ya ujauzito
Unashika? Kwa hivyo hizi ni matatizo. Ukiangalia nikikupa takwimu, nikianza globally, unapata 289,000 maternal deaths, yani vifo ambazo zinatokana karibu 300,000, karibu 300,000 vifo dunia mzima inaua mama mjamzito kwa sababu ya haangaliwi vizuri.
karibu 300,000.
Na utapata kuwa ukija sasa Afrika, asilimia 70 ya hizi vifo maternal deaths, unashika, inakuja kwa sababu hapati early access, hapati nafasi ya kuangaliwa mapema, na aweze kuwa referred. Ukiangalia sasa, ukizidi sasa, ukiangalia au asilimia 70 hawa, utapata kuwa zile non-communicable diseases pia ziko kwa hizo, na mmoja wao ni preeclampsia ambao ni blood pressure au msukumo wa damu huko juu.
Tukisalia bado hapa kwa huyu mama ambaye ni mjamzito, kwa sababu kuna kongamano la kimataifa ambalo limekamilika hivi majuzi hapa Nairobi, na idadi ya takwimu ambazo ziliweza kutolewa ni vya akina mama ambao wanafariki humu nchini wakati wa kujifungua na baada ya kujifungua ni idadi kubwa sana, kwa sababu akina mama 15 wanaaga dunia humu nchini kila siku na watoto wachanga angalau 91 wanaaga dunia kila siku humu nchini.
Naam.
Hizi takwimu za hawa akina mama walio na ujauzito ambazo unatupa ambao wanaaga dunia kutokana na ukosefu wa lishe bora, ni wakati wa ujauzito ama ni hata wakati wa kujifungua na baada ya kujifungua?
Sasa shukran kwa hiyo update ambayo umetupatia. Nakumbuka hiyo kongamano tulikuwa nayo wiki karibu 2 zimepita, na ilikuwa inaangazia mama ambao wako na ujauzito, na naomba siku moja tutakuja kuongelea hayo. Lakini zile takwimu ambazo nimekupa general, nimekupa ambayo ni kila mahali. Nimeanza na dunia mzima, alafu nikikuja chini Afrika, alafu sasa nikakuja sasa Kenya.
Asante sana daktari. Ni takwimu ambazo kwa kweli zinaogofya kwa sababu ikizingatiwa kwamba Kenya tulitoka kutoka asilimia 27 tukaingia hadi sasa tunasimamia 39, na ni idadi ya vifo vyote nchini ambavyo vinasababishwa na magonjwa yasiyoambukiza.
39.
Zaidi ya wagonjwa asilimia 50 waliolazwa hospitalini wanaugua magonjwa yasiyoambukiza. Asilimia 55 ya vifo vinavyoshuhudiwa nchini ama vinavyonakiliwa katika hospitali za humu nchini ni vya watu walio na magonjwa yasiyoambukiza. Hizo ni takwimu jinsi zilivyo hadi kwa sasa.
Takwimu hadi kwa sasa.
Ni nani? Ni sio Amos. Amos, karibu sana. Haukuwa wakati nilikuwa nawajulisha watazamaji wetu wageni ambao tuko nao.
Asante sana.
Huyo ni Amos Kamau, mtetezi wa afya pamoja na lishe. Paul Okoth, unajihusisha sana na jamii.
Ndio. Ndio.
Hali halisi ikoje? Kuna zile takwimu ambazo daktari ametupa, kile ambacho wewe unakishuhudia, hali halisi ikoje?
Asante sana Agnes. Ni hivyo ambavyo daktari ameshuhudia ama amesema, kwa sababu sana sana nahusiana na kutafsiri takwimu hizi na kuhamasisha jamii kuhusu ukweli wa mambo ulivyo, kwa sababu wakati mwingine unapata watu wanaona kwamba hayo ni mambo ya daktari tu, daktari lazima aongee, lazima aseme hizi takwimu. Nasikia watu wanasema mimi hata sijawahi ulizwa. Kwa hivyo kazi yangu ni kwenda kule chini kuweza kuwahamasisha na pia kuweza kutafsiri takwimu hizi, kuweza kutafsiri ile research ambayo imefanywa na vile ambavyo ina affect jamii. Na ni kweli kwa sababu ukienda hospitalini siku hizi unapata ya kwamba ni kweli asilimia hiyo kubwa ya zaidi ya 50 ya watu ambao wamelazwa hospitalini ni kwa sababu ya magonjwa haya yasiyoambukizwa. Na pia ninashughulika hivyo kwa sababu yana impact kubwa kule kwa jamii, kule tunasema kwa ground, kule kwa ground kuna impact kubwa sana kwa sababu napata sasa baba amelazwa hospitalini kwa sababu ya magonjwa haya. Amewacha mkewe nyumbani, watoto nyumbani. Sasa unapata mama anakuwa na kazi ngumu sana ya kuweza kulisha na kuendeleza watoto hawa, na pia kuweza kila wakati kwenda kutazama mzee anaendelea namna gani. Na hayo mapato ambayo alikuwa nayo pia unapata kwamba sasa badala ya aweze akawasaidia kufanya development yoyote, unapata kwamba anaelekezwa sasa kwa sababu ya matibabu na kwa sababu ya madawa. Ndio.
Aha, asanti. Amos, kwa sababu wewe ni mtetezi wa maswala ya afya na lishe, kuna hizi takwimu ambazo tumepewa na pia Paul ameeleza hali halisi jinsi ilivyo na atakuwa anatueleza mengi hata zaidi. Kuna jinsia ya kike na kiume, ni akina nani wameathirika zaidi?
Asante sana kwanza Agnes kwa kunialika hapa. Ni furaha kubwa sana pia kushiriki pamoja na daktari na Bwana Paul. Ndiyo, mimi ni mtetezi wa afya na lishe na nimeweza kuwa nafuatilia mambo venye yako ikifika ni magonjwa yasiyoambukizwa na utapata wamama wanaathirika zaidi. Kuna tofauti pia, wanaume chini wako chini kidogo, lakini wamama wanapatikana kwa jumla ya kubwa sana. Kwanza ukiangalia kama takwimu za obesity ama overweight, utazipata na wamama kwa zaidi. Hizo tofauti zinatupea chance ya kufuatilia ni mambo gani yanachangia huu utofauti kati ya wanaume na wanawake katika ikifika ni haya magonjwa. Ni vizuri kusema pia hizi takwimu tukizisema sio takwimu peke yake. Hawa ni watu. Hawa ni watu wako na familia ambazo wanaathirika. Paul amesema hawa ni watu, na ukiwapata huko nyumbani unapata mama hawezi enda kazi, lazima aone mzee. Utapata pia uadhirifu wa mambo ya nyumbani, especially ukipata wamama ama mzee ndo amepata haya magonjwa, utapata mama anaathirika zaidi. Ukipata mama ameathirika, watoto wanaathirika zaidi. So kuna huo uwezekano wa kufuatilia ni jambo gani linafanya wanawake wawe wanaathirika sana kwa hayo magonjwa yasiyoambukizwa kuzidia wanaume. Lakini pia wanaume wako na upande wao ambao pia tunajaribu kufuatilia. Ni vizuri kujua hizi takwimu tunatumia si mostly si zile updated ama latest. Tuna a gap, a very big gap when it comes to haya magonjwa, data za hawa magonjwa. Kwa mfano tunatumia step survey yenye ilifanyika 2015 kujua wa adults in wenye wako urban areas wanatumia kiasi kipi cha boga ama matunda. Tunasema venye daktari alisema 90% ya adults wenye wako urban areas in Nairobi hawatumii vyakula ama boga na matunda yanayofaa. Tunapata ni 10% peke yake wanaweza kutimiza asilimia ya boga na matunda yenye yanayofaa. Utapata si wamama ndo wanapika, ila pia wao ndo wanaathirika zaidi.
Yes.
Na ni kipi ambacho hatufanyi vizuri? Kwa sababu anaposema akina mama pia mimi amenigusa. Ni nini hatufanyi vizuri, daktari? Mbona akina mama ndio wanaoathirika zaidi? Tatizo haswa liko wapi?
Shukran kwa swali hilo. Umeelezea vizuri sana Bwana Karanja, na utapata kuwa jinsi ameelezea magonjwa haya hatuwezi sema ni wanawake pekee au wanawake pekee ndio wako juu, maana ameelezea kuwa kuna area zingine wanawake wako juu na zingine wanaume pia wako juu.
Wanaume wako juu.
Unashika? Na magonjwa hayo ni tofauti, na nashukuru sana jinsi umesema ya kwamba hizi takwimu si numbers, hawa ni watu, binadamu.
Ni binadamu.
Na umeelezea vizuri kwamba mtu akiwa mgonjwa anapatikana na hizi shida, au ako na saratani ya matiti, ako na shida ya kisukari, zile hela ambazo zinatumika kwa matibabu ni hela nyingi mno, na hizi hela zingetumika kufanya kazi nyingine. Na unapata kuwa idadi ya watu wengi, economy haiendelei vizuri, kwa hivyo tunaumia. Sasa ile pesa kidogo tutanunua dawa ama tutapeleka mtoto shule ama tutanunua chakula. Sasa utapata kuwa tutanunua tu zile chakula ambazo tunaweza pata kwa haraka haraka. Kwa hivyo tutakunywa tu uji, tunashinda tunakunywa uji au tunywe chai na mkate asubuhi. Pale wakati wa lunch labda nikule viazi. Naona kuna watu wanakula viazi na ndizi na chai ama kunywa viazi. Unapata hiyo ni zile vyakula ambazo tunasema ni carbohydrate au tunasema zile vyakula za kuongeza nguvu. Unashika? Utapia mlo unakuja hapo, maana unapata kuwa ile pesa anajaribu kuifinya ili iweze kutosha. Anataka jioni mwanangu anapotoka shule asilale njaa, awe na kitu ambacho ataweza kula. Sawa? So anaweka kidogo, ananunua tu ile ambayo anaweza. Kwa hivyo utapata kuwa hadi mboga haitoshi. Hata akinunua mboga ndio atanunua ile sukuma, anunue ile sukuma jioni, lakini unapata kuwa kuna utapiamlo, maana hatapata nini hela za kununua labda nyama pale, aweze kununua mayai. Lakini pia utapata shida inaweza kuwa ni jinsi ile tunaita elimu. Elimu. Tunasema kuwa wakati mama anapotengeneza chakula, kwanza mama atatengeneza ile chakula tu ambayo imeletwa, aidha ni yeye ameenda kutafuta akapata, ama baba ameleta. Lakini baba sasa akiwa mgonjwa pia sasa resources au zile chakula ambayo italetwa haujui ni ipi. Lakini kile tunasema ni elimu. Elimu ni cha muhimu sana. Wakati unaenda pale sokoni kununua chakula, hakikisha kwamba chakula hii ambayo unaenda kupika unaigawa mara tatu, mpaka kuwe na zile chakula ambazo tunaita carbohydrate au vyakula vya kuongeza nguvu, sawa? Vyakula ambazo zinakupa vitamini zile za kusaidia mwili kupigana na magonjwa na kuongeza pia roughage, ili choo iweze kuwa itengenezewe vizuri. Lazima kuwe na protini, na protini kuna zile protini ambazo ni za plants au zile ambazo tunakuza, sawa? Au ni wanyama au ni product ya wanyama, ni mnyama anatoa maziwa au mnyama anatoa kuku anatoa mayai, unashika? Au ni nyama yenyewe, nyama iwe nyama ya kondoo, mbuzi, au iwe ya nini, iwe ya samaki ama omena, ile ambayo unaweza pata kulingana na, lakini sasa lazima ikuwe ghali.
Na sio lazima ikuwe ghali.
Na siku hizi uchumi imetufanya hadi tuko na zile vipimo inapima ya 50, niwekee ya 50, niwekee ya 30, sivyo? Niwekee ya 30 bob. Alafu sasa pia kuwe na nafasi ya fruits au matunda, mpaka kuwe na nafasi ya hiyo ili kuweza ili uweze kuwa na zile roughage au pia zile vitamini ambazo zinahitajika katika diet. Kwa hivyo mama anaweza kuwa ananunua chakula lakini labda hana hii elimu kuwa lazima aigawe mara tatu au mara nne kila chakula anapokula. Anapokula breakfast lazima ukunywe tu chai na mkate, chai na mkate, chai na mkate, chai na chapati. Maana hizo ndio zinaleta hizi uzito, utapia mlo. Hiyo tunaita utapia mlo. Hapo nimeongea tu kwa mambo ya chakula, tutaongea mambo mengine baadaye.
Na kwa sababu haya maelezo ya lishe yamekuwepo kwa muda mrefu, mbona sasa tatizo linaendelea kuongezeka? Hasa ni kipi ambacho umekishuhudia? Kwa sababu unapotagusana na kujaribu kutafsiri hizi takwimu katika kiwango ambacho hata mwananchi wa kawaida atafahamu, ni kipi ambacho hakiendi vizuri kwenye jamii? Tatizo haswa liko wapi?
Kuna matatizo tofauti. Kwanza ni tatizo la muda, kwa sababu napata watu wanasema hamna muda. Mimi nikitoka kazini pengine nitatoka nimechelewa, Sasa nachukua ile haraka haraka haraka, ni bora watu wale.
Nimechoka.
So na nimechoka, so ni ile mambo ya haraka, na asubuhi natoka mapema sana. Kwa hivyo nini, acha mkate hapo basi, siagi iko hapo, wataamka watakunywa chai na sukari imewekwa hapo. Hata mama hapimi kwa sababu ana haraka ya kuondoka. So watoto watajiwekea wenyewe sukari vijiko vitatu, vinne, vitano, na hiyo ni changamoto ya kwanza, muda. Changamoto la pili ni ile ambayo tunaita popular culture ama modern culture, kwa sababu ukienda pande ambayo watu ama mapato iko juu kidogo, unapata ya kwamba ile kitu ambayo inafurahisha sana ni vitu kama sema, mimi nakula burger, nakula pizza. Hiyo ndio chakula hata naweza nikapiga picha. Huwezi piga mboga picha, kabeji hapo sijui, githeri, unapiga githeri picha hautapata likes.
Ama githeri.
Sasa lazima watu waone ulikuwa mahali fulani, umekula burger, umekula pizza, umekula chipsi. Na pia kuna hiyo culture ambayo haisaidii, sio culture vile, ni pengine mafikira ya watu ama vile watu wanataka kuonekana. Utaambiwa mwanaume ni simba, simba hali nyasi, no, mboga ni nyasi. So simba lazima ale chakula cha sungura, simba lazima ale nyama.
Chakula cha sungura.
Na kwa hivyo kila wakati utapata ni nyama, na pia utapata haijatengenezwa vizuri kwa sababu pengine imewekwa mafuta mengi zaidi, na haijakuwa balanced vile, na ni kila wakati na ni kila siku. Inaleta changamoto sana, na hiyo ndiyo mambo iko kwa wanaita kwa ground. Wengine pia especially mahali mapato yako chini, kuna mambo ambayo wanasema kuhusu uchumi kwamba mimi ningependa sana, lakini unajua uchumi sahihi. Lakini ukiangalia vizuri, lishe bora sio ngumu sana kuweza kupata around. Pengine ukiangalia mtu akiwa na shilingi 100, kuna vile anaweza akapanga na apate lishe bora zaidi. Ndio.
Maarifa ni muhimu sana. Sasa Amos, tunapozungumzia kuhusiana na jinsi ya kukula hiki chakula, utapata amezungumzia Paul amezungumzia kuhusiana na labda watoto wanaachiwa hata siagi hapo, wanajipakia kiwango ambacho kwa kweli ukiangalia kiwango cha siagi na kiwango cha mkate, hata siagi imezidi mkate. Kuna wale ambao wana mazoea ya kuweka chai sukari kupita kiasi, chumvi kupita kiasi. Kuna ile chumvi ambayo ilitumika wakati wa kupika na sasa hapa mezani wakati wanapokula lazima aongeze chumvi. Ningetaka utaalamu wenu pamoja na daktari, kwa sababu nyinyi ndio mnao ufahamu ambao tunafaa kujua hasara ya chakula kuwa na chumvi kupita kiasi, mafuta kupita kiasi, hata pia chai kuwa na sukari kupita kiasi.
Asante Agnes kwa hilo swali. Ningependa kusema mimi ni mmoja wa vijana ambao wanapigania policy inajiita Front of Pack Nutrition Labeling hapa Kenya, ambayo tumesaidiwa na capacity kutoka shirika la NCD Alliance Kenya. Nimeweza kuwa nafanya analysis ya nchi zenye zimeweka hii policy in place kama Chile, Mexico na Brazil, na tumepata kuwa kuna uongezeko wa matumizi ya vyakula ambavyo vinaitwa vimechakatwa sana ama ultra processed foods. Hizi ni vyakula ambavyo vimeundwa na kampuni ama viungo ambavyo yes,
Processed food, vyakula vilivyosindikwa.
kabisa, ambavyo vimekuwa na uongezeko wa sukari, chumvi ama sodium na mafuta ambayo haifai. Imeongezeka kwa sababu kuna independent analysis ilifanywa na shirika linajiita Access Nutrition Initiative hapa Kenya mwaka 2025, ikapitia viungo ama vyakula hivyo vya ultra processed foods 700 na vya kampuni za Kenya na zingine za nchi zingine, zikapata kuwa asilimia 90, 90% ya hizo vyakula ambavyo tunauziwa kwa modern retail ama supermarkets ama maduka yetu makubwa yamepitisha kiwango cha sukari, chumvi na mafuta ambayo ni mbaya. Tukapata kuwa wakasema kuwa kwa ripoti yao asilimia 10 peke yake ndo inaruhusiwa ama ilipita katika kiwango. Walitumia framework inaitwa Nutrient Profile Model ambayo inatupea kiwango ya vyakula, kiwango ya hizi viungo kama sukari, chumvi na mafuta inafaa kuwa healthy. Kwa hiyo msimamo tunapata hizi vyakula vipo na ndivyo vinapatikana sana sana katika maduka zetu. Utapata ziko hadi huko kabisa huko extreme areas za Kenya. Unashangaa zinafika aje.
Hata mabango yako kila mahali yanakuita.
Bas, hata hiyo ni jambo ambalo tumeona kwa kuwa kuna uongezeko, pia walipitia wakaona mauzo ya hizi vyakula vimeongezeka Kenya kutoka na saizi kwa asilimia 16 imeongezeka, na pia matumizi ya hizi vyakula vimeongezeka kwa asilimia 23%. Na pia walipitia wakasema wakifanya analysis ya venye our supermarkets wanauza vimeongezeka hadi 40%. Kwa kuwa vyakula ambavyo vinatoka maduka yetu makubwa 40% ni haya ni hizi vyakula vilivyochakatwa ama ultra processed foods. Hiyo inamaanisha 40% ndo inatoka supermarket. Na wengi wetu wenye tuko Nairobi ama urban areas tumeona pia hatutumii boga ama matunda. Ni kumaanisha sisi wenyewe ndo tuna consume hizi vyakula ambavyo tumesema zimepitisha kiwango vya sukari, chumvi na pia mafuta mbaya.
Na mafuta.
So inakuwa ngumu sana pia kutofautisha kwa sababu watu hawana uwezo wa kusoma ile tunaita back of pack label ambayo inakuanga tatizo sana hadi kwa wenye wamesomea lishe.
Hata wakati mwingine hata hakuna kuangalia.
Hawawezi.
Unakimbia kwanza pale kwa bei.
Sasa tunataka tubadilishe hiyo ili wewe ukikanyanga supermarket hufikiri chenye kinakupata ni ya warning, octagon shaped warning label yenye inakwambia product hii unaenda kuchukua. Hata kupita tu macho yako inakwambia kuna wingi wa chumvi, kuna wingi wa sukari. Ni wewe utaamua, na tuna support pia usichukue chakula chochote ambacho kitakuwa na hiyo warning label.
Shikilia hapo kwa sababu ile hoja ambayo umeitoa ningetaka Paul pamoja na daktari wataweza kujibu. Mwanzo kabisa, daktari, wewe kama daktari, unajua tumejifanya madaktari wengi na hatujaenda kule chuo kikuu kusomea udaktari. Sasa jitetea hapa wewe hii leo. Mafuta salama ni mafuta aina gani? Kwa sababu utapata mara nyingi kidogo naambiwa kwamba kipaza sauti changu kina tatizo.
Shukran sana kwa swali hili.
Tunachukua pumziko fupi mno. Baadaye mtazamaji, sasa tutakaporejea sauti yangu itakuwa imerejea shwari, na pia tutakuwa tunaingia kwenye awamu ya pili ya mazungumzo yetu. Unajua hata simsikii kutoka. Karibu tena mtazamaji, ikiwa sasa ni saa 6:08 saa za Afrika ya Mashariki, tunaangazia taarifa moja hapa kabla ya kurejelea mjadala kwa sababu inahusiana na mjadala wetu hii leo. Ripoti ya idara ya afya kaunti ya Taita Taveta imebaini idadi kubwa ya akina mama wajawazito hujifungua kabla ya wakati wao, hivyo kuongeza idadi ya watoto njiti katika kaunti hiyo kufuatia visa vingi vya shinikizo la damu. Kulingana na daktari wa afya ya uzazi Daktari Juliet Macharia, idadi kubwa ya akina mama huchelewa kuanza kwenda kliniki, hivyo kuwaweka katika hatari kubwa na kupoteza maisha yao au yale ya watoto wao wanaowatarajia. Tupate taarifa hiyo ambayo imeandaliwa na Hezron Kimari kutoka eneo la Voi, kaunti ya Taita Taveta.
Na ripoti ya Wizara ya Afya katika kaunti ya Taita Taveta ni kwamba idadi kubwa ya wanawake katika kaunti hii hukumbwa na shinikizo la damu, swala ambalo limeweza kuwatatiza hata zaidi katika wakati wao wa kujifungua, ambalo limeweza kulazimisha madaktari kuweza kuwazalisha kabla ya wakati wao wa kujifungua. Na leo nitakuwa napata fursa kuzungumza na daktari wa uzazi, Daktari Juliet Macharia, aweze kutuelezea pengine hali iko vipi kuhusiana na tatizo hili na mbinu zipi ambazo pengine wakina mama ama wananchi wanaweza kuzingatia ili waweze kuepuka janga hili.
Hizi shida za kina mama wakati wako wajawazito tumekumbana nazo sana, na idadi kubwa ya kina mama wengi katika kaunti yetu hii wanateseka kwa sababu ya tunasema kwamba pressure wakati wa ujauzito. Na hii niseme pressure wakati wa ujauzito tunaweza kuziweka katika aina nne. Kuna ile ambayo tunaita chronic hypertension, kuna nyingine tunaita gestational hypertension, lakini kuna nyingine tunaitaga preeclampsia, eclampsia. Ama unakuta preeclampsia hii imepata mtu ambaye ana chronic hypertension. Sasa nisisitize kuhusu preeclampsia kwa sababu hii sasa ndio tunasema it's a real monster.
Na vile vile akina mama hawa wanapopata shida hii ambayo tunaita preeclampsia, haiaffect tu ile moyo, kwa sababu watu wengi wanafikiri ni pressure ni moyo tu, ina affect the whole system. Ndio maana yake hawa kina mama wanapokuja kwetu wamevimba uso, wamevimba miguu, mara nyingine utakuta kwamba yule mtoto hakui inavyopaswa kukua, na hawa kina mama wengi wanakuwa na very high blood pressure. Mwisho wa siku tunaweza amua kama madaktari, tukiona kwamba maisha ya mama yako hatarini, tukaweza kuterminate ama tukamzalisha kabla ya wakati wake. Lakini jambo ambalo tunataka kusisitiza na mara nyingi tunahimiza hawa kina mama ni kwamba we can prevent this, na tunaweza kuprevent aje? Namba kubwa ya kina mama ambao tunashuhudia hasa katika kaunti ya Taita Taveta ni kwamba hawafiki kwenye clinic mapema. Yaani wanaanza mtu akiwa na 24 weeks, wengine 20 weeks. La hawa ni akina mama ambao tungependa hata waanze as early as the first trimester, ile wakati wa kwanza, wiki ya 12 za mwanzo zinatusaidia sana. Na mara tunapogundua hili tatizo ama huyu mama anapokuwa kwa mfano ana historia hiyo mimba iliyopita, tunaweza anza kumtibu mapema na tukaweza kupunguza hizi preterm ama watoto njiti, idadi ya watoto njiti katika kaunti yetu.
Na kama ulivyosikia kutoka kwa Daktari Juliet Macharia ni kwamba kunao umuhimu wa kila mama kuweza kuzingatia ushauri wa daktari, hasa mama mjamzito, ili kuepuka janga la kupoteza maisha yake na pia kupoteza mtoto wake. Nikiripotia KTN kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Sana mwenzangu Hezron Kimari kutoka eneo la Voi, kaunti ya Taita Taveta, ulikuwa umezungumzia hilo daktari. Kwamba preeclampsia inachangiwa sana na mtindo wa maisha, maswala ya ulaji, na kina mama wajawazito pia wanafaa kujitahidi na kutilia mkazo. Pia daktari kule kutoka kaunti ya Taita Taveta amesema wengi wanaanza kliniki kama wamechelewa, wakati tayari mtoto amekuwa mtoto ndani ya tumbo, wiki ya 24, huyo ni mtoto mkubwa. Wakati sasa mama anapoanza kliniki wakati huo, kumaanisha kwamba kuna mengi ambayo yangezuiliwa hapo mwanzo, lakini amefika kuchelewa. Kuna la ziada?
La ziada ni kuongezea, nashukuru sana jinsi umechukua salama kabisa. Preeclampsia ni shida kubwa. Blood pressure inakuwa discovered baada ya wiki 24. Na hii preeclampsia shida ni kuwa placenta ile ambayo wakati mtu anapata ile pregnancy, ile ambayo sasa itakuwa ni communication kati ya mama na mtoto. Sasa mtoto anakuwa huku na mama yuko huku, sasa ile placenta. Issue ni hiyo placenta. Kwa hivyo preeclampsia inakuja kwa pregnancy pekee. Hii pregnancy hii high blood pressure, msukumo wa damu ambayo inapatikana wakati ambao si pregnancy, hiyo labda ni chronic hypertension, ile alikuwa anaita chronic hypertension. Unashika? Ama kuna ile tu inakuja tu ukiwa na mimba unapata blood pressure yako, msukumo wa damu unakuwa juu, high blood pressure ukiwa na mimba, hiyo ndio alikuwa anaita gestational hypertension. Lakini sasa hii ambayo inakuja inapatikana baada ya wiki 24, hii preeclampsia inakuja na mambo mengine zaidi ambayo yanaleta matatizo kwa mama na kwa mtoto. Kliniki inafaa public health message kwa kila mtu ambaye anasikiza, sisi sote. Kama unapanga kuwa na mimba, enda kliniki. Unapanga, nasema unapanga kabla ya ujauzito.
Kabla ya ujauzito. Ndio sasa unaanza kupanga safari nitaianza.
Nenda uongee na daktari, ongea na daktari, mwambie mimi sasa najipanga kuwa mjamzito, nahitaji kufanya nini? Ili sasa kuna vipimo ambazo utapewa, utafanyiwa. Moja wao ni tutaangalia msukumo wako wa damu, blood pressure yako iko vipi, tujue mapema ili tujipange. Kitu kingine ni kuna zile dawa ambazo utapewa, ambazo wewe unapewa wakati wa ujauzito. Hauzianzi baada ya miezi 3, tunazianza kabla hujaanza, kabla hujakuwa na mimba. Hivyo ndivyo tunataka. Zile pills, zile daily pills tunakunywa, iron and folic acid, ziko important sana, ni za muhimu sana kabla ya ujauzito.
Kwa hivyo ni kabla ya ujauzito. Tumekuwa tukifeli mtihani tena.
Uanzie hapo ili ile ujauzito ikupate, ukiendelea kuzikunywa, umejipanga.
Kwa hivyo ikupata tayari, uko tayari.
Mwili imejipanga.
Usiwe mnyonge.
Usiwe mnyonge. Na tukipata ulikuwa na shida ya nini wakati ile pregnancy ya kwanza labda ulikuwa nayo na sasa labda hii ni ya pili na ulikuwa na preeclampsia, tunajua jinsi tutakusaidia na tukufuatilie kwa ukaribu ili tusikuwe na mtoto njiti. Na si mtoto njiti tu, kuna complication mingi inakuja. Mtoto anaweza kuwa hakui ile ya kutosha, au hata atakapozaliwa bado ako na shida zingine.
Unashika? Kwa mama mwenyewe anapata shida za figo. Shida za figo, figo hazifanyi vizuri. Sasa unaona mwili inafura mzima. Hiyo shida ya pressure pia inafanya anakuwa sasa na shida ya moyo wenyewe.
Na moyo.
Hiyo shida inafanya hadi anaweza kosa fahamu au anaweza pata kile tunaita convulsion. Unashika? Na saa zingine inaweza leta kifo na huwa ni emergency. Kwa hivyo hiyo ndio nashukuru sana jinsi mmechukua KTN, mmefanya vizuri kuchukua hii na kuelimisha wananchi wote ya kwamba inafaa tu unaenda unaangaliwa mapema. Na hii si kwetu mama wajawazito. Wacha niendelee tu kidogo.
Endelea.
Sisi sote inafaa tuwe na tabia ya kwenda hospitali, sio tu ukiwa mgonjwa, but unaenda kwa kile tunaita routine check up, ukaguzi.
Ukaguzi wa mara kwa mara.
Jinsi ulivyo na gari huwa unaipeleka baada ya wiki moja unapeleka service. Mbona mwili yako hutaki kupeleka service? Na service yenye nasema si service ingine, ni service ya unapelekwa service kwa daktari aangalie vipimo ambazo kuna zile ambazo tunaangalia kawaida. Tunaangalia sukari yako ni ngapi. Hata kama uko na miaka 20 au 18 au 10, unashika, tunaangalia sukari iko ngapi, mkojo wako tunaangalia kama kunaweza kuwa na chochote pale katika figo. Tunaangalia tu mkojo kuangalia kunaweza kuwa na chochote inaendelea pale kwa figo ambayo baadaye itakuja kuleta shida ya pressure. Tunaangalia pressure yako yenyewe lazima ichukuliwe. Hakuna matibabu ambayo inafaa ifanyike bila kuchukuliwa pressure. Na vipimo vingine ili general, ili tujue unaendelea aje. Alafu wakati huo ndio daktari atapata nafasi ya kuambia sasa wewe tunapata kuwa na huwa tunapata hizo tunapata kuwa ndio wewe bado ni mdogo, lakini pressure yako haijafika mbaya but haiendelei vizuri. Uzito wako haiko sawa, tunataka upunguze hii uzito. Sasa atakwambia tunataka ufanye hizi physical exercises. Na physical exercises tunasema, na hii ni very important, ya kwamba population ya Kenya jinsi umesema hapa hivi kwamba tunasema tuko very busy. Unashika. Agnes, wewe ukitoka hapa hivi uko na kazi mingi unafanya, ukienda pale nyumbani umejua utaoga ule ulale.
Tuko na shughuli kila wakati. Nimechoka.
Umechoka kabisa. Na hivyo ndivyo Wakenya wengi wako huku nje, wako hivyo. Hakuna nafasi ya kufanya exercise. Na exercise usipofanya ni kama unaita magonjwa. Na zile ambazo according to WHO, WHO iko na standards za exercise ambazo unafaa ufanye. Na wacha niwaambie wananchi.
Tuambie.
Kuna zile tunaita ni moderate exercise na kuna ile vigorous exercise. Ile exercise ya ambayo ni si exercise kali sana, mazoezi makali sana, alafu pia tunataka mazoezi makali. Na pia WHO inaweka katika miaka. Kwa watu ambao ni wadogo au teenagers, kuanzia miaka tuseme miaka 7 hadi kufika miaka 17, tuseme miaka 5 hadi 17, ana watoto 17, hajafika adult 18. Tunataka ukue kila siku at least 1 hour ya exercise. Saa moja ambayo unafanya exercise. Na hii exercise tunataka ikuwe vigorous activity kama wewe bado ni mdogo sana. So vigorous activity ya 1 hour ni activity ambayo iko aje? Unafanya mazoezi ambayo kama ni kukimbia ama unafanya zile press ups au mazoezi yote ile ambayo unafanya, ukimaliza kuifanya huwezi ongea au unaongea na maneno nusu nusu. Nasema hivyo unahema.
Unasikia unahema, umechoka.
Unahema. Unahema kwa sababu ya kupumua haraka. Unashika? Hiyo ni vigorous exercise ama strenuous exercise. Ile exercise nyingine ambayo tunasema unaweza fanya ni ile ambayo hiyo unaweza fanya kama 30 minutes to 1 hour. Ile exercise nyingine ni ambayo ni moderate exercise, ni labda kutembea haraka. Sawa, unatembea haraka haraka. Hiyo unaweza tembea, unaweza jua ni moderate aje kwa sababu unaweza ongea ukipiga hadithi na mwenzako, au mnapiga gumzo na mwenzako, au mnapiga mshene na mwenzako. Unashika? Hiyo, but unatembea au unafanya kile yote, lakini unaweza ongea ama unaweza imba. Lakini ile ambayo sasa hata huwezi imba, una concentrate tu ni hiyo, maana kwa sababu unapumua haraka, hiyo ndio the strenuous exercise. Tunataka physical, ile ya kubeba vitu, weight lift. Now, sisemi kila mtu lazima aende gym, lakini unaweza beba kibuyu cha maji, unaweza beba besheni iliyo na maji, unaweza pale ukifua unabeba, usishinde kila kitu unapatia msichana wa kazi ya kusaidia na kazi. We pia zifanye hizo kazi. Au uende pale kama uko na garden au uko na kishamba, lima hiyo shamba. But tunataka weight lifting is very important for age. Kwa watu ambao ni wakubwa,
Na hapo kwa kuchukua uzani, watoto wanafaa pia kuchukua uzani, na ni watoto wa umri wa miaka mingapi?
Watoto tulisema kuanzia miaka 5 hadi 17 watafanya chochote kile.
Wacheze
Kama ni kukimbia sana, hiyo ni wanavyokimbia, jinsi wanavyocheza shule, hii iko sawa.
kama vile wanavyocheza shuleni, hiyo ni sawa.
Lakini sasa kuanzia miaka 18 kuendelea hadi 69 au 70 hadi 70, Au ni watu wazima 18 hadi miaka 70, tunataka ukuwe na exercise mara mbili. Uwe na exercise ya kubeba uzito na uwe na exercise ya kufanya mwili nini, ile exercise ya kukimbia au kufanya mwili iende haraka. Unashika? Na hiyo tunataka ngapi? Between 30 minutes every day of strenuous exercise ama 1 hour ambao ni moderate exercise.
Umenikumbusha kuna mahali, kwa sababu hapo sasa mahali pa kufanya mazoezi na kiwango cha mazoezi ambacho mtu anafaa kukifanya.
Yeah.
Kuna mahali nilifanya mtu akifanya utani akisema kwamba nilifanya mazoezi na haya mazoezi yalinikutanisha na watu watatu, daktari na wahudumu wawili, na karibu pia nipatane na Yesu. Kumaanisha kwamba labda huenda mazoezi aliyoyafanya yalimuumiza akajipata yuko hospitalini. Kwa hivyo mazoezi, kwa sababu huyu alikuwa amezidi umri wa miaka 40, mazoezi yaendaje kulingana na umri?
Asante sana kwa swali hilo. Unapoenda kwa wale ambao wanaongoza mazoezi, wale ambao wamesomea gym, wamesomea, kitu cha kwanza wao hukuuliza miaka zako ni ngapi? Kuna miaka ngapi? Watakuuliza hiyo. Kitu cha pili watakuuliza kama huwa uko na shida yoyote ya kiafya. Sawa? So ili umwambie mapema aweze kujua. Na mara ya tatu huwa akianza mazoezi huwa tunaanza pole pole.
Si mbio tu.
Si yote mingi mara moja, sio. Maana ukifanyiwa mingi sana kesho hutarudi.
Utapatana na hao aliowataja.
Utapatana na hao wangwana. Lakini kuna swali umeniuliza ambazo nitajibu ile ya mafuta. Nitajibu baadaye kulingana.
Aha. Sasa kuna pia swali lingine ambalo maswali ni mengi kwa sababu hata mwenzangu hapa aliniambia wakati tulipokuwa kwenye mapumziko, mara nyingi watu walio na magonjwa yasiyoambukiza, kile ambacho hata kinaathiri wengi pamoja na familia zao ni kwa sababu hii ni safari ambayo umeanza na kufika ukingoni sio rahisi. Kuanza matibabu ama zile dawa ambazo unatumia zitatumika kwa kiwango kirefu. Je, kuna vile lishe inaweza tumika ama ni dawa?
Kabisa.
Kama ni mtu aliye na kisukari atatumia dawa sasa mpaka mwisho wa maisha, ama kuna vile lishe, aina ya lishe kulingana na wataalam watakavyokuwa wamemwelekeza watatumia, ama ni zote mbili pamoja?
Kuna huwa tunasema kitu cha kwanza ama vitu viwili ambavyo vinasaidia sana katika ya magonjwa inakuanga ni diet, lishe na physical activity. Hiyo ndo tunasema ndo the first front line mambo yenye tunafaa kufanya ambayo it doesn't cost much ikifika ni lishe na ikifika ni physical activity. Kama venye daktari ameeleza about physical activity. Lishe pia kuna vyakula vyetu vya kiasili ambavyo wazazi wetu wa zamani wamezikula vizuri sana na haya magonjwa hayakuwa kwa wingi huo wakati, lakini tunaona sasa yamekuwa kwa wingi kwa sasa. Lishe ni ya maana sana na it has been imewekwa katika kiwango juu sana kati ya risk factors zenye zinachangia haya magonjwa. Kwa hivyo wakati na tumeona kuavoid ama kuignore diet kama moja kati ya risk factors za kuchangia haya magonjwa ina cost sana. Nilikuwa nasoma memo ilitumwa upande wa US kwa mahospitali wakiadapt hiyo, kuna new framework ya vyakula tunaita food pyramid. Walisema kuwa katika budget yao ya kila mwaka, annual health budget ya United States, 90% yake huwa inaenda kutibu magonjwa yasiyoambukizwa. Nilisoma hiyo nikasema enyewe tunaenda pabaya. Kenya yenyewe haina hiyo uwezo, haina uwezo hata kidogo ya kuweza kumanage haya magonjwa.
90% ni kubwa sana.
Kwa hivyo tunahimiza lishe, government ikiweza ihamasishe lishe campaigns. Tulikuwa tunaona polio campaigns, tulikuwa tunaona malaria campaigns. Pia nutrition inafaa kuwa kati ya campaigns ambazo zinaweza kuwa na investment. Issue pia, kwa nini watu hawajui lishe bora? Pia kuna issue na pesa katika hii sekta yetu ya lishe. Iwapo tunaweza kuwa na pesa ambayo ni sustainable na budget ambazo zinaweza kutusaidia katika mazungumzo, discussions za kuwezesha kujulisha watu kuwa lishe bora ni the first frontline protection ya hizi magonjwa. Kwanza hakuna vile, okay, kuna mchanganyiko ya mambo, lakini diet huwa kati ya mambo ambayo yanachangia sana katika. Kwa hivyo tukiweza hamasisha lishe inaweza kuwa inasaidia sana, tutapunguza. Actually tunasemanga ni economic return ya kuna hiyo takwimu ya economic return ya lishe unapo Kuwa hiyo ndo priority ikifika ni haya magonjwa. Yes.
Pia daktari na Paul watakuwa pia wanaongeza mengi kuhusiana na hilo, kwa sababu wengi mtu akipatikana ako na ugonjwa usioambukiza sasa unakuwa ni mzigo, na wengi hata wanaathirika kimawazo, kwa sababu wanaona mimi na dawa hatutatengana. Daktari pia utakuwa unatupa mwelekezo wako kama mtaalam wa masuala ya afya. Na kufikia hapo, mtazamaji, nachukua pumziko lingine fupi mno. Nitakaporejea, wengi tumejifanya madaktari. Wengi wanasema kwamba sitakula chakula hiki ili mwili wangu muonekano uwe wa aina hii. Athari iko wapi iwapo haswa tukitenga ama tukijiepusha sana na chakula kinachopatia mwili nguvu, carbs? Tunasema sitaki carbs kwa sababu nataka mwili wangu sijui ni tumbo sijui ni vipi. Daktari utatuambia ni hatari gani ambayo tunajiweka wakati tunapotenga baadhi ya vyakula, ikizingatiwa kwamba lishe bora inafaa kuhusisha viwango vyote vya chakula. Kufikia hapa, mtazamaji, nachukua pumziko fupi mno. Takaporejea baada ya muda usiokuwa mrefu, tutakuwa tunaendelea kwenye awamu ya tatu na ya mwisho ya mjadala.
From the music you love to the conversations that matter, you're listening to Spice FM. Spice.
The following takes place from 6 a.m. to 10 a.m. every weekday on Spice FM.
People are doing whatever they want, whenever they want, however they want it.
So how then do we fix it? How do we ensure that Kenyans participate in this conversation? And how do
Mid-mornings with flavor, laughter, and just the right spice.
How you doing? It's 8 minutes past 11 a.m. and this is Sugar and Spice with me, Yolanda Mulwa.
When the city moves, the conversation moves with it.
Your escapades in Kampala. Yeah. Yeah? They were fun. We were young.
When the lights go low, the real conversations come alive.
People who've worked on themselves somehow get the most hit.
Saturday Vibes, where a woman's world stories are told honestly.
Most people don't actually want work-life balance, they just want higher pay.
Every week deserves a powerful ending.
We are talking about the greatest commandment in the law. It is called love.
This is Spice FM. Spice. Sugar, spice, and everything nice.
Karibu tena mtazamaji, ikiwa sasa imetimia saa 6 na dakika 29 saa za Afrika ya Mashariki, tunaingia kwenye awamu yetu ya mwisho ya mjadala wetu kuhusiana na magonjwa yasiyoambukiza yakihusishwa sana na masuala ya lishe, na wataalamu wetu hapa kwenye studio wamekuwa wakituelimisha na kwa kweli tumefahamu mengi. Mimi nimesoma mengi, nina uhakika kwamba pia wewe mtazamaji umefahamu mengi. Kabla hatujazungumzia hayo, kuna hilo swala la mafuta. Chakula kikiwa na mafuta mengi, na pia utajuaje kwamba kiwango cha mafuta ama aina ya mafuta unayonunua ama unayotumia kupika kwako nyumbani ni salama kwa afya yako na ya familia yako?
Shukran sana kwa swali hilo. Tunataka tuongee juu ya mafuta, sukari na pia tuongee juu ya chumvi.
Na chumvi.
Kwanza chumvi kwa kiwango chochote kile, ukiongeza chumvi kiwe kingi kwa chakula, unaongeza msukumo wa damu. Jua hivyo, pressure inaenda juu. Kwa hivyo chumvi tunafaa iwe chini sana, ile unaisikilia kwa umbali, hiyo imetosha mwili. Jinsi unaweka mingi sana ndio usikie ni tamu sana, Mwishowe pale mbele utakuwa na shida ya msukumo wa damu, that is high blood pressure, ambayo inakuja na vitu zingine. Itakuwa na shida ya moyo, na utakuwa na shida ya kidney, utakuwa na shida ya stroke, itakuwa na shida mingi. Chumvi. Zile chakula ambazo tunanunua katika supermarket ambazo zimetengenezwa zimewekwa pale, umetuelezea vizuri sana, nashukuru kwamba ziko na chumvi mingi. Nataka tujiulize ni kwa nini iko na chumvi mingi. Manufacturers wakitengeneza hivi vyakula wanajua kuwa haitanunuliwa hiyo siku, kwa hivyo zinafaa zikae kwa muda mrefu. Chumvi inasaidia kwa preservation, unashika, kwa kufanya iweze kukaa kuwa na long shelf life, siku nyingi pale kwa shelf.
Siku nyingi pale.
Sasa wewe utaenda tu pale ununue na ule, na imejaza chumvi kabisa. Lakini sasa tena umeiweka hivyo na umeongeza sukari ndani ambayo ni kiwango ambacho ni cha juu. Sukari ambayo inatumika haswa kwa manufacturing ni ile sukari ambayo ni concentrate. Unaweza pata ni sukari kidogo, tuseme inatoshana kaa kipaketi kidogo hivi. Lakini inaweza ukiweka kwa tangi ya maji unasikia sukari iko ndani, concentrate. Wanatumia kwa manufacturing. Hiyo sukari pia haiko safe. Unashika? Mafuta, zile chakula ambazo tunakula kama mkate, zile baking, tunatumia a lot of margarine, tunatumia mafuta mingi, na hizi ni zile tunaita saturated fats ambazo sio salama kwa mwili. Tunataka zile mafuta ambazo ni oils ambazo ziko safe kwa mwili, ambazo tunasema ni zile salama kwa mwili. Kuna mafuta, singefaa kusema jina, lakini kuna mafuta ambayo inaitwa virgin oil. Hizi mafuta mara nyingi ni zile mafuta ambazo zinatengenezwa kwa mimea, vegetable oil. Hatutaki kwanza fats, hatutaki ile mafuta ambayo unachota na unakata kama sabuni, alafu unakaa sabuni ya kipande alafu unapikia. Hiyo mafuta sio safe. Sio safe kwa zile mishipa za damu na sio safe pia kwa moyo wako, kwa heart yako.
Kwa sababu sio laini.
Kwa sababu sio laini na inaenda kuleta zile, iko na cholesterol mbaya kwa wingi. Na hiyo cholesterol ndio zile zinaharibu mishipa ambazo zinatupatia hizo msukumo wa damu na shida za moyo. Sawa. Kwa hivyo kuna zile oil ambazo na ukienda pale ukinunua, ukichukua ile chupa kama tuseme ya virgin oil, ukienda kuiangalia hizi mafuta ambazo ni halali, wameandika kila kitu ambacho kiko ndani, hawafichi. But kuna hizi zingine ambazo pia tunanunua, unaambiwa hii ni mzuri, hadi wamekuchorea hapo heart ya mtu. Hii ni mzuri sana, very good for the heart. No 0% cholesterol. Hiyo ni mambo ya advertisement. Ukienda pale ukiangalia zile the true oil, enda uangalie iko na nini. Na wameandika zile contents mingi, wameandika pale. Wanasema ukweli. Utapata kuwa ile cholesterol yenye inapatikana kwa example ya hii virgin oil, utapata cholesterol ya ile ambayo ni HDL, ile safe, ile ambayo inasaidia mwili, HDL, hizo ndio zinakuwa mingi. Na ile LDL, ile ambayo ni ambayo hatuitaki, hiyo ni kidogo. Lakini hizi mafuta zingine ni opposite. Sawa. Kwa hivyo since si kila mtu hana mambo ya masomo mengi, lakini uko na simu, chukua simu, piga ile mafuta ni, alafu uingie chat, uulize chat kulingana na zile nini, zile takwimu zinajua hii mafuta ni safe ama si safe, itakwambia ni salama si salama, itakwambia.
Ni salama ama sio salama?
Shida ni bei.
Aha. Umetueleza vizuri sana wewe kama mtaalam, kama daktari. Sasa tuje kwako Paul, kwa sababu wewe ndio unaotagusana na hawa wananchi ambao wana hizi takwimu zimetoka kwao. Haya yote unayashuhudia ni mapuuza ambayo yanapotosha watu, ni kutojua ama ni ugumu wa gharama ya maisha?
Asante Agnes, ningependa kusema kwamba ni vyote vitatu. Wakati mwingi unapata watu wengi mapato iko chini, so wanajaribu kutafuta vitu ambavyo ni vya bei rahisi ambavyo wataendelea tu navyo. Pengine utaenda pale dukani uende uambiwe kuna sabuni utakatiwa hiyo, kama ya sabuni hiyo unakatiwa, unalipa shilingi 10, hiyo utaenda upike nayo leo na kesho. Kwa hivyo wanajaribu kujimudu katika hali hiyo. Lakini pia kuna kupuuza pia, kwa sababu kuna watu wanasema, unajua nyanya yangu alitumia hizi na akaishi miaka 80, miaka 90, miaka 100 na ni hivyo ninatumia, na haoni shida kwa sababu yeye anajaribu kufikiria kwamba hivyo ndio nyanya alikuwa anatumia ama mababu ama yule mtu yeyote, na kwa hivyo anachukulia hivyo ili kwamba aendelee hivyo.
100 na
Na ni jambo ambalo lashtua sana kwa sababu takwimu hizi zatoka kwao.
Lakini wakati vimewekwa vizuri, vimekuwa presented vizuri, vikirudishwa kwao, wanasema hapana, hapana, hii tutasusia tu kwa sababu kuna mambo mengi. Pengine wengine wanaleta hata mambo ya uchumi. Unajua sasa mimi hata ningependa lakini uchumi ni mbaya. Na unapata kuna watu pia hivi vitu ambavyo kama hivi vitu vya madawa vya kununua mahali popote, unapata mtu anasema tunajua mimi ninatengenezanga dawa fulani, ama mimi ukichoma nyama nikikupatia dawa ukule nayo hiyo mafuta haitakuharibu. So kuna mambo mengi kule ambao watu wanataka kufikiria ya kwamba vitasaidia sana, kwa sababu yule mtu ambaye anatengeneza dawa za kienyeji za kuchoma nyama ni jirani yangu na anakaa mahali pale, na wakati mwingine hata hanicharge, ananipa tu hivyo. Mama mmoja katembelewa na mama mwingine akamwambia, na wewe uko na dawa tu hapa kwa fence na iko hivyo tu, yani uko na dawa na hutumii. Akachukua matawi hayo akaenda akachemsha, akakunywa maji hiyo baada ya kuchemsha. The following day hakuwa anaweza kuamka, akakuja akachukuliwa akapelekwa hospitali. Daktari anamuuliza ulifanya nini? Ati oh, kuna kitu nilitumia, matawi nilitumia. Akaulizwa nani alikwambia? Ati ni jirani yangu. Akaulizwa ulitumia, ulikuwa mgonjwa? Ati hapana. Sasa unapata hata kuna vitu watu wanatumia sio wagonjwa, lakini wanavitumia tu. Lakini pia ningesema kwamba ukienda supermarket unapata kwamba baba anataka kwenda nyumbani, hataki kuingia mkono mtupu. Sasa utafanya nini? Unakimbia kwa supermarket, unachukua ile, unachukua very fast, hata uangalii. Wewe unaichukua hapo kwa shelf kwa sababu iko na lebo ya mashujaa, especially kwa wale teenagers na watoto. Kuna lebo ya mashujaa wale, unaichukua unapeleka, mtoto anafurahia zaidi.
Sana.
Lakini unaona ya kwamba haufahamu ya kwamba unamuumiza, maana kesho pia ule utamu ambao daktari alikuwa anazungumzia, maana hii sukari, chumvi ina utamu fulani. Kesho pia ukiingia itabidi ulete hiyo hiyo, hautaleta machungwa kesho, maana haina utamu ya sio kama ule, sio kama ule, haina ile chumvi, haina ile sukari ya ndani.
Utamu wa machungwa si kama ule.
Sasa utakuwa unafanya hivyo kila wakati. Na ukifanya hivyo unaanza kumuingiza mtoto kwa shida na mashaka ya afya, na inafanyika sana kule kwa ground. Ndio.
Asante sana Paul Okoth kwa hilo, kwa sababu kwa kweli jinsi umesema ni hali halisi kwenye familia nyingi. Hata hapa kule kwenye chumba chetu cha habari nilikuwa namwambia kila mtu ukiangalia kwa kila nyumba, kama ni kwenye nyumba yako jikoni, kuna kile ambacho kwa kweli kinahatarisha maisha yako na ya familia yako na ya watoto bila wewe kujua, na karibu kila mmoja alitaja haya. Nilieleza kwamba wengi tumejifanya madaktari. Sisi sio kama Daktari Frederick, lakini utaalam tunapata hapa kule hapa kule. Unapata unasema fulani muonekano wake ni kwa sababu hatumii hiki, fulani muonekano wake ni kwa sababu anatumia hiki. Hatari iko wapi? Sijui nianze kwa daktari ama kwa Amos, kwa sababu wengi utapata siku hizi wanasusia vyakula fulani. Hali halisi ikoje, Amos? Utapata wengi wanasema carbs free, carbs free. Tunajiweka kwenye hatari gani?
Kuna jambo linaitwa ama kitu tunaita FAD diet, FAD. Hizi ni vyakula ama diet yenye imekuwa na tutasemaje, imepigiwa mswada sana katika social media. Mtu anaamka anasema nimetengeneza diet yangu hii, nayo ukiitumia siku moja ama mbili kilo zinaanguka venye zinataka wewe Hiyo imekuwa issue kubwa sana na ndo imeleta hii mchanganyiko.
Baada ya wiki moja utaona kuna mabadiliko.
Pia tunapata sisi wenye madaktari wa lishe tunatusiwa katika social media. Juu unapata mwingine anajiita sisi na amesema hii diet inakaa hivi itakusaidia kwa wiki 3, isipokusaidia unarudi huko unasema nilisaidiwa na daktari wa lishe. Hiyo inakuwa inatuweka katika position ngumu sana. Sasa kujua nani mzuri nani si mzuri katika hii mambo. Ni vizuri kujua kuwa hakuna diet perfect. Na that's why tuliweza, shirika likakuja likasema we need a balanced diet yenye inaweza iko na kila kitu kama protein, carbohydrates, vegetables ziko included, fruits, maji, Ikiwa hiyo ndo best standard diet. Kuna zile specialized diet zenye utapata hospitalini, lakini hizo ni za hospitalini. Huku nje lazima ukule mboga, lazima ukuwe na matunda kwa chakula yako, lazima ukunywe maji, lazima hiyo pia ikuwe pamoja na physical activity. Hauwezi potea hiyo. Na usipofanya hivyo utajionea matokeo yako, utakuwa mkubwa kabisa. Juu usipokuwa una exercise, daktari alisema ni kumaanisha chochote unakula ama unaweka kwa mwili yako haitumiki, na isipotumika inakuwa mafuta.
Inakuwa ni hatari.
So hizi vyakula ama hizi diet zenye zinasifiwa sana sana sana, tunaweza sema mtazamaji akuwe keen sana. Ni vizuri kuuliza daktari wa lishe. Enda hospitali yenye iko karibu na wewe, enda ulizie, kuna daktari wa lishe, nimepata hii diet na ninaugua hivi, naweza saidika? Atakukalisha vizuri. Tunasemanga kuna personalized care, nutrition care. Ni utapata daktari wa lishe anakupeleka pamoja na wewe hadi anafanya follow up, unasaidika. Tukue makini sana katika hizo diets, na ni vigumu sana juu sahii hakuna hiyo mazungumzo yenye imetiliwa makini ikifika ni lishe bora. Yes.
Asante. Swala la kunywa maji, watu wamebeba vibuyu, vichupa vikubwa vikubwa. Kiwango cha maji ambacho binadamu anafaa kunywa ni cha kiwango kipi kwa siku, na anywe maji vipi? Ni mara moja kwa mpigo ama ni bonge baada ya bonge?
Shukran kwa swali hilo. Kunywa maji kama jinsi nimepewa hapa hivi ni half a liter. Nafaa niwe nimejikakamua, nimemaliza maliza. Na kukunywa maji yenyewe ni shida kwa binadamu. Ni shida sana, maana inahitaji uwe na hiyo tabia. Usingoje hadi uwe na kiu ndio unywe maji. Maana wakati uko na kiu inamaanisha
Mwili wako umekauka.
umekauka, umepoteza maji kabisa. Sawa? Tunafaa kunywa maji throughout the day. Si tu usiamke asubuhi na ukunywe jagi mbili au tangi mzima ya maji.
Useme nimemaliza lita 2 kulingana na masharti ya daktari.
Useme mimi nimalizana lita zangu. Yeah. Ama nifanye 8 glasses. Nimemalizana na 8 glasses, mimi sasa wacha nisonge. Mwili jinsi imeumbwa, jinsi tulivyoumbwa
Na kabla hujatueleza jinsi mwili umeumbwa, mbona tusikunywe kama jinsi ambavyo umesema glasi zote 8 kwa mpigo, ni pole pole siku nzima? Mbona si kwa mpigo?
kabisa, ndio sasa nakupa sasa jinsi mwili ulivyoumbwa. Mwili inatumia tu ile ambayo inahitaji.
Na ukizungumza naendelea kunywa yangu.
Na ukunywe yako. Kwa hivyo mwili itatumia ile tu ambayo inahitaji. Kwa hivyo labda nikunywe half a liter ama nikunywe 2 liters saa hizi. Na unajua ile kiwango cha maji mwilini inaendalishana pia na mpigo wa pressure. Kwa hivyo ile maji utaikunywa alafu itakuwa absorbed ndani ya mwili system. Na ikipanda mingi sana pressure itaenda juu. Kwa hivyo mwili iko na njia ya kumoderate. Kwa sasa tumepata sasa maji, tunatoa zile uchafu, tunaingiza ndani ya maji, sasa tuikojoe itoke kwa mwili ili tupate ile the volume ambayo tunahitaji. Maana hiyo volume ikiwa mingi sana, pressure itaenda juu. Lakini mwili inajua kucontrol hiyo, haina shida. Kwa hivyo wewe kunywa zako nini tangi mzima, ukunywe lita 3, sawa? Mwili itatoa zote, ibakishe ile. Lakini itatoa itabaki tu na ile kidogo ambayo inahitaji.
Kwa hivyo hayatakusaidia.
Alafu sasa ukiendelea baada ya masaa mawili bado itaitisha. Itaitisha maana tunazidi, inafaa tutoe uchafu, inabidi tuoshe mwili, inabidi tu cool. Unashika? Sasa inabidi uende. That's why hiyo ndio sababu tunasema tuendelee kukunywa siku nzima. Tunakunywa, usikunywe yote mara moja, lakini ukiwa unakunywa kidogo kidogo ukisonga hadi mwisho. Unaelewa sasa?
Aha, nimeelewa.
Yeah.
Na kuna hatari kwa yule ambaye hata kama atakunywa kwa utaratibu jinsi ambavyo umetueleza, kwa sababu hivyo ndivyo mwili unavyohitaji. Ukinywa zaidi, hata kama si kwa mara moja kwa mpigo, ukinywa maji mengi zaidi ni hatari kwa afya ya binadamu.
Haitakuwa hatari sana, ila kuna wakati ambao kama haupati zile ambazo zile mineral ambazo ziko kwa mwili zinaweza toka kwa mkojo, lakini mwili iko na njia ya kushika zile mineral ambayo inahitaji. Kwa hivyo wewe kunywa tu mingi, sawa, zile ambazo zitatoka mwili itatoa nini. Unajua hiyo ni tofauti na ile ambayo unamwagiwa unawekwa kwa mshipa. Ile ukipewa ile hospitali, ile ukipewa mingi mara moja inaleta shida.
Pale hospitalini.
Lakini hii ya kukunywa mwili ina absorb pole pole, ina absorb pole pole pale kwa system ikitoa. Unakunywa ina absorb ikitoa. Hiyo hii itakuwa na issue sana.
Haya.
Lakini samahani, wacha tu niweze kuongezea kidogo tu.
Kuwa kuna shida zingine ambazo si za lishe pekee, lakini nchi ya Kenya saizi tuko na shida ambayo hizi magonjwa ambazo si za kuambukiza ziko kadhaa. Tukasema non-communicable diseases, tuko na cardiovascular diseases. Hiyo ndio the number one killer. Most of the deaths zinafanyika saizi. Ilikuwa mara mingi ilikuwa ni infectious, lakini afya kulingana na Kenya na takwimu zinaonyesha kuwa tumefanya improvement sana kwa kupeana afya. Kwa hivyo infectious diseases bado ziko, lakini sasa tuko na shida za ambayo inaongezea, tunasema tuko na double problem. Tuko na infectious diseases na sasa tuko na non-communicable diseases ambazo zinakuja. Kati ya zile ambazo zinaongoza sana, cardiovascular diseases ziko mbele. And that's why tulikuwa tunasema 50% kati ya watu wawili ambao wamefanyiwa admission, mmoja wao ni wa non-communicable disease. Hapa ndani tuko na high blood pressure. Ni common sana, hadi tukipimwa hapa hivi tutapata kuna mtu labda ako na shida ya pressure au inaelekea kuwa shida. Kwa hivyo iko common sana na inafaa sisi sote tuwe tunaangalia. Na italeta hiyo shida ya mpigo, shida ya mpigo wa damu na shida ya moyo kupiga, shinikizo la damu na moyo kupiga.
Shinikizo la damu.
Wacha niongezee. Kansa imetufikia sasa, imeongezeka,
Na idadi ya visa inaendelea kuongezeka.
zinazidi kuongezeka. Now nitajaribu nifafanue hivi, wanawake na wanaume. Kwa wanawake zile kansa ambazo zinaongoza sana ni kansa ya matiti, breast cancer, na kansa ya cervix. Hizo ziko very common kwa females. Kwa wanaume pia tuko na kansa sasa zinaongezeka saizi. Prostate cancer ni number one, very common saizi. Inafuatiwa na throat cancer. Namba tatu sasa pale chini tunapata colorectal cancer inaingia pale. Sawa? Hizi kansa zimepata ni kama jinsi tunavyoongea kuwa lifestyle yetu inachangia katika hizi shida zote ambazo tunaongelea. Na tukiongelea juu ya lifestyle tunasema ni jinsi tunavyoishi kila siku. Ni nini ninakula, nalala masaa mangapi, ninakunywa maji, ninafanya exercise, hizi zote. And finally sasa kuna mental illness inaingilia, hizo pia ni non-communicable. Na lazima tuongelee mambo haya. Kwa hivyo ujue kuwa tukiwa pale nyumbani ulipo pale mtazamaji, nataka tuchukue usukani, we take initiative. Tufanye sisi wenyewe tuwe na ile tabia ya kujipeleka mwenyewe hospitali upimwe, deliberate. Mimi nataka kupima blood pressure leo, lazima nijue blood pressure yangu ni ngapi. Nataka kujua sukari yangu ni ngapi. Watu hapa hata ndani tukianza kupima hapa, hujui ulipima sukari lini, tukiwauliza. Watu hawapimi, unangoja hadi ile siku utaanza kuwa na symptom, na hapo ndio inakuwa na shida. Sawa? Nataka niseme hivi pia, screening cervical cancer, cervical cancer iko very common. Sasa hii tuko na vaccines. Tunapea watoto, tunapea wasichana HPV vaccine, tunapeana.
HPV.
Cervical cancer screening, tafadhali tufanye wananchi. Tufanye cervical cancer screening, tufanye breast examination nyumbani. Siku moja nitakuja kuwafundisha kuhusu jinsi inavyofanya breast examination. Tufanye breast examination, maana breast cancer is the number one killer. Cervical cancer is the commonest, is number one in terms of kuwa common kwa cancers. But the number one killer ni breast cancer, saratani ya matiti.
Saratani ya matiti. Ya matiti.
Kwa wanaume tufanye screening ya prostate. Ukifika miaka 40 kuendelea juu, lazima ujaribu ufanyiwe prostate. Na tunaanza screening tukifanya kile inaitwa PSA. Kuna test inaitwa PSA, prostate specific antigen test. Tunachukua tu damu na tunapima hiyo. Na kuna ingine unaangaliwa physically na daktari anakuambia ulale kwa kitanda, akuangalie, anatumia vidole na anakuangalia.
Akuangalie.
Sawa? Na hiyo ndio message ningependa tujue saa hizi kuwa tujisukume, tuende, tujipime, tupime, tukuwe na tabia ya kwenda hospitali. Then mental health ni baadaye, labda nitaongelea baadaye, but mental health is also very important.
Tutazungumzia baadaye wakati mwingine. Kwa hivi sasa mwelekezi ananiambia muda wetu umekwisha, na asante sana. Bila shaka ametufungia vizuri, nina uhakika mmekubaliana. Tujitume, tutembelee kituo cha matibabu, tupimwe mara kwa mara. Sio wewe peke yako, peleka hadi watoto tuanze kukaguliwa mara kwa mara, kwa sababu wataalamu wa afya mara nyingi wanasema kwamba wengi wanabainika kwamba wamekuwa wagonjwa wakati ugonjwa tayari ushaenea mwilini, na iwapo ungefika mapema unakaguliwa na uanze matibabu mapema.
Ugonjwa utadhibitiwa kabla haujaenea sana mwilini. Asanti sana Paul, Daktari Frederick pamoja na Amos, na nina uhakika mtazamaji umefahamu mengi kama jinsi nilivyofahamu mie. Nasema asanti sana kwa muda wako, na pia kwa wote waliofanikisha taarifa hizi ninasema asanti sana. Mimi ni Agnes Gakunga, mwenzangu ataweza kuingia wakati wowote kukuletea taarifa za KTN News Desk kwa lugha ya Kimombo. Endelea kutazama KTN.